Sawa mama, nashukuru. Ni watu tofauti wenye moyo kama wako. Asante sana mamangu.
Njiani nimekutana na binti mmoja mkali sana. Mkali sana. Yupo kwenye biashara zake.
Biashara?
Ya.
Biashara gani?
Ah, nimkuta alikuwa kwenye biashara zake anauza matunda nini kwenye beseni la bongo la binti mkali kinoma.
Ziko rafiki yangu. Yaani ulivyozungumzia masuala ya biashara, mimi nikafikiria ni mtu ambaye ana biashara zake ambazo zinaheshimika hapa mjini. Kumbe muuza matunda. Alafu wewe nikushauri kitu kimoja. Unajua wewe ni msomi, umesoma na uko chuo. Ni vizuri zaidi ungetafuta mwanamke msomi mwenzio. Pale chuoni kuna wanawake wengi sana waliosoma. Usitake kuniambia kwamba hujaona mpaka ukaenda kuona wauza matunda.
Sikia kaka. Najua ni muuza matunda. Na haijalishi changu kwa design gani, labda angekuwa mpagani, Msukuma, ana pesa, maisha magumu. Lakini nimejikuta tu nimempenda. Nimekwama kwake, nampenda baba.
Karibu shoga yangu.
Asante mpenzi huko.
Nisikie huko nyumbani.
Asante. Shoga yangu, mjengo wako huko.
Shoga yangu nyumba ya kwangu na sio hii tu. Hapa nimekuja kuangalia mazingira kidogo mara moja, lakini na nyumba yangu nyingine.
We.
Ipo huko. Ni nyumba hasa, hii nyumba.
Eh. Hongera. Nipiga tu.
Na kushangaa wewe mdogo wangu. Mtoto mdogo unazeeka bure, hivi unajua wewe ni mzuri. Tena wewe ni mzuri hata kuliko mimi dada yako hapa. Wewe ni almasi, dhahabu.
Kweli?
Yaani wewe umevaa vizuri, umepiga urembo wako la maana. Ukiingia mtaani hata watu watatu huwezi. Lakini nakushangaa umeng'ang'ania hiyo mihogo, sijui mara sijui maviazi, sijui manini mpaka lini shoga yangu?
Yaani kuongea habari ya vijora midela hapa ndo mwake. Kwanza kote mbali, yote 9 10 vyakula. Yaani mtu mbona kufukunywa huo. Kumejaa mihogo mama, kumejaa magimbi, kumejaa maboga, kila aina ya vyakula vya hapa mavijua na kula vyakula vya shamba kama niko kijijini.
Mimi nafikiri ingekuwa vizuri ungechukua tu haya maneno yangu. Wewe ni rafiki yangu na siwezi nikaacha ukapotea. Unajua kwa sasa hivi mwanamke ambaye hajasoma ni sawa na mzigo tu nyumbani. Wewe umesoma ndugu yangu na familia yenu yote wakisomi. Iweje leo ukaleta mwanamke ambaye haeleweki nyumbani na kwa haipendezi? Chukua maneno yangu haya. Anyway, vipi brother yuko wapi?
Baza amesafiri na nadhani kwenye kurudi huenda akarudi wiki ijayo, sina uhakika, lakini dogo ambaye tunamwachiaga hapa naye pia leo hajatokea, kwa kama tu niko naye mwenyewe.
Sawa. Naona duka linaendelea kushaini.
Leo tunapambana pambana tuongeze mazingira azidi kuwa mengi.
Safi. Alafu kesho tuna assignment chuo.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kesho utafika chuo.
Hapo kama kawaida. Nadhani dogo nimemwambia kwamba leo nitakuwepo, lakini kesho itabidi mimi niende.
Na sisi ndio wawakilishi wa lile kundi ndugu yangu.
Siwezi kudondosha ndugu yangu.
Na leo ni ambapo sijakuona nikapata wasiwasi kidogo kwamba ndugu yangu vipi leo hajaonekana chuo. Kwa hiyo kesho uje tufanye ile assignment.
Hamna noma ndugu yangu.
Take care.
Okay.
Ni mwanaume ambaye unanifurahisha sana. Alafu isitoshe kwa sasa niko free. Hakuna kitu kinachonibana. Kwa hiyo ninachohitaji kutoka kwako ni furaha na amani ya moyo wangu.
Usijali. Hiyo ndio kwa ajili yako. Na kama unavyojua, hiki chumba sitamani niingie mwanamke yeyote zaidi yako wewe.
Nana, kwani shida ni nini? Namba ya simu tunahitaji.
Wewe unajitambua kweli wewe? Nimekwambia sina simu na sina mawasiliano ya kuwasiliana na wewe. Mbona uelewi wewe?
Lakini mrembo.
Tena ukome, usirudie tena kunifuatafuata. Nyauba.
Mke wangu, huwezi ukatoka umevaa hivyo.
Unataka nivae nini mimi? Ah.
Mke wangu, hebu ngoja kwanza. Rudi ndani. Mavazi gani sasa hayo?
Kwa nini ana nini? Eh? Niko uchi.
Sikiliza mke wangu, hayo mavazi unayovaa sio hayastahili kuvaa kutoka nje.
Sasa hivi
Sina haja sana. Sasa naongea na wewe. Hayo mavazi inatakiwa uvae ndani ukiwa na mumeo. Unavaa mavazi unaenda huko babani, unaenda kufanya nini?
Sasa nikwambie, mimi sio kuvaa vijola kila siku upo. Sawa, eh? Mimi natafuta mwenyewe na nina nguo mwenyewe ninayotaka sasa hivi ninavaa. Kwa hiyo usinichanganye vijola vyako humo ndani.
Wewe unaona uko sawa?
Kwani shemeji, hapo unapomwona mkeo yuko uchi hapo. Kavaa nguo ya stara kabisa, kajistiri nguo na sehemu yoyote ile anaenda. Eh? Unataka kutwa kucha vigola, mtoto mdogo anaonekana kama mzee. Ona kwanza alivyopendeza pale mkeo.
Sikiliza wewe mwanamke. Hii hali naona wewe ndio ikishawishi. Hebu jiangalie kwanza ulivyo wewe. Ni mtu kabisa unayejiheshimu. Unaonekana kabisa ni mtu malaya. Haujiheshimu wewe. Sasa unataka kufanya mke wangu awe hivyo?
Huko unakwenda ni kubaya.
Jiangalie ulivyo kwanza. Wewe ni mwanamke
Shemeji, hebu shemeji. Unanikosea. Usitake kuziharibu siku zangu. Eh? Nimekuja kistaarabu hapa. Nitakuharibia sasa hivi.
Mimi na wewe hatujuani. Nazungumza na mke wangu. Mke wangu, ujue umebadilika. Haya mavazi mimi sikupenda uwe unavaa hivi. Nimekuoa wewe kipindi huko kwenye mavazi ya kujistiri. Sio mavazi kama hayo.
Yaani wewe mke, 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 mke. Nina bango kwamba mimi nina mume, kwamba mimi nikitoka tu mume wangu mimi shaka. Eh? Au wewe kunioa wa dunia nzima? Ah bwana we.
Sisi sio mawala. Sisi ni mtu na mkewe. Hii ni ndoa. Sijui unalielewa hilo? Sio utasema tunakaa kaa tu. Sisi ni tumehalalisha, ni ndoa. Sio unachukulia kawaida tu, unajua kama malaya wengine.
Sawa, lakini ndoa gani unasemaga mkae vululu?
Naomba kaa mbali na mke wangu.
Bwana.
Shoga yangu, muda huu tunachelewa, naomba tuondoke.
Twende, maana akianza kuongea hamaisezeni kama kafungua mkutano wa hadhara.
Shemeji, kwa heri.
Mimi naondoka, sawa mume wangu, baadaye.
Kwa hiyo mimi
Sawa shoga yangu, yaani muda huu tunachelewa.
siwezi.
Umalizi saizi baadaye mume wangu.
Ha! Mke wangu.
Baadaye shemeji. Kwako nini kaanga uko fala wewe.
Hey. Mke wangu kakutwa na nini huyo?
Unaona sasa? Yaani hapa nimekatika kila kitu.
Kweli eh?
Tena enjoy.
Si unajua si wazee wa zamani, unajua mapenzi yote yako kwa wazee. Wazee sisi tuna mapenzi ya kizamani yenyewe yanayotakiwa.
Sio nyinyi vijana. Nyinyi vijana nyinyi. Hiyo kweli bwana, sio uongo. Mimi bado niko vizuri. Niko vizuri. Ngoja nikupe posho yako. Hizi naona zinakutosha 40,000. Zinakutosha. Wiki siku ya kesho nitafute. Nitafute.
Vipi? Wewe
Yule aliyekuwa anagonga ni shemeji yangu.
Shemeji yako? Kivipi? Nieleweshe, mimi sielewi.
Namaanisha Ziko.